Tukiachana na hayo basi, katibu katika Wizara ya Nyumba na Maendeleo ya Miji Charles Hinga amepongeza mradi wa nyumba za kisasa unaoendelea katika eneo la Buxton katika kaunti ya Mombasa. Akiongea kwenye eneo hilo la ujenzi akiwa ameandamana na mfanyabiashara Suleiman Shahbal pamoja na mwenyekiti wa mradi huo, Hinga amesema kwamba kupitia ujenzi wa nyumba za kisasa wakaazi zaidi ya 3,000 wameweza kuajiriwa. Ridhiwani Juma na mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi wa mradi wa nyumba za Buxton, Katibu Charles Hinga amesema serikali ya kitaifa inaendelea na mazungumzo na Shirika la Nyumba la Taifa pamoja na Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF ili kutekeleza mpango wa ununuzi wa wapangaji kwa wapangaji wa Buxton, huku wale wa kitambo wakipewa kipaumbele katika mpango huo.
So for me, this is very exciting. I've seen the beauty about tenant purchase scheme, ama rent to own, is that it's a bit more patient than mortgage. But I also have good news that even mortgages, the rates of interest rate, we brought them down to single digit, 9% interest rate, and it is fixed and it is long term. So that has almost halved the repayment. But for tenant, I know there are people who cannot still walk in a bank and get a mortgage. Those are the ones we want to cater for. So first of all, National Housing Corporation, we will partner with you, see how many units we can buy, and then we offer tenant purchase scheme, especially to the wale watu wa chini kabisa.
Ameendelea kusema kwamba zaidi ya wakazi 3,000 wamepata ajira kupitia mradi huo.
This place here, how many number of jobs are we talking about? Three shifts, almost 3,000 direct and indirect jobs that are here in these almost what, 14 acres? 12, 14 acres. So can you imagine when we start taking this and scaling in 100 acres, how many people are we going to employ?
Kulingana na mfanyabiashara na msanidi wa mradi huo Suleiman Shahbal, amesema mradi wa awamu ya kwanza utazinduliwa rasmi Mei mwaka huu na Rais Uhuru Kenyatta.
Of a very high quality, and what you're going to see here, this is the Mercedes-Benz of affordable housing in Kenya, with all the social amenities. And our philosophy is very simple. We're selling a lifestyle and giving the people of Mombasa an indication or a show of what a new Mombasa should look like.
The inside part of it is a unit layout, 3 bedroom size, 2 bedroom, and a sample of one.